Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amesema kwamba serikali yake imetenga shilingi milioni 150 ili kujenga hospitali ya kina mama na watoto katika eneo la Shiongo kwenye kaunti ndogo ya Khwisero. Akizungumza kwenye eneo la Mundaha, kaunti ndogo ya Khwisero, wakati alipofungua rasmi zahanati ya eneo hilo, Barasa alisisitiza kwamba serikali yake iko ange kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaimarika vilivyo.
Project na Mheshimiwa Aseka nokhuba nende Mother and Child Hospital ambayo tutaweka Kisa Central Eshiongo. Hiyo ni project ambayo tumeshatenga shilingi milioni 150 ili kuhakikisha this region ambayo haina Mother and Child Hospital tumeweza kujenga hiyo hospitali yetu, a very modern level 4 Mother and Child Hospital pale Shiongo, na najua hiyo itasaidia pakubwa matibabu ya kina mama na pia watoto wetu. That is a project ambayo mimi na Mheshimiwa Aseka tumekubaliana we must give it priority in the next financial year.
Naye mbunge wa eneo hilo Bwana Christopher Aseka amemhakikishia Gavana Barasa kwamba yeye pamoja na wakazi wa eneo hilo wako nyuma yake, huku akipuuzilia mbali wanasiasa ambao tayari wanakimezea mate kiti cha ugavana mwaka wa 2027.
What you've done today, Governor Barasa, itabaki katika roho za hawa watu milele na milele. Amin. Na mimi nakwambia kama rafiki yako, your personal friend, ya kwamba ile kifunguo umefungua hii area ya kuanzisha hiyo hospitali, wacha wale wanajidai wanakuja wakuje, wacha wafanye nini? Sisi hapa Khwisero waborera huo kumafumba la koko.
Kwa upande wake, naibu gavana wa Kakamega Ayubu Savula amemwomba Rais William Ruto kubatilisha sheria inayowataka Wakenya kutozwa ada wakati wa kupewa vitambulisho, akisema ni mzigo mzito kwa Wakenya walalahoi.
Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ambaye ni rafiki yangu, ni rafiki ya gavana, ni rafiki ya Seka Miradi. Hii maneno ya kusema mama akipoteza kitambulisho alipe shilingi 1,000, hiyo haitawezekana. Ah, mama atatoa wapi pesa? Afya ni bure. Na ukisema huyu kijana mwenye hana kitambulisho alipe shilingi 300 ndio apate kitambulisho, surely atatoa wapi pesa ndio apate kitambulisho?
Kutoka eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, nikiripotia Pendo Mashinani, mimi ni Titus Musoke.